GSM ni mdhamini wa Yanga kwa nafasi kubwa, si ndio? Kutokana na ukubwa wa klabu. Ukubwa wa klabu mdhamini anaingia, si ndio? Brand yake kutokana na logo ya klabu ipi ambayo ina watu wengi, si ndio? Wanachama wengi ambao wanaweza kufanya biashara na ile klabu, si ndio? Kwa hiyo GSM kaidhamini Yanga, lakini sio kiongozi wa Yanga. Moja. Na katika udhamini wake ndani ya Yanga kuna taratibu na kanuni za sheria walizowekeana na klabu ya Yanga, si ndio? Lakini GSM huyu kaidhamini Coast kutokana na ukubwa wa Coast au uwezo wa Coast kutokana na taratibu na sheria zao waliowekeana ndani ya Coast. Ukaenda kwa Pamba itakuwa ni vile vile, si ndio? Sasa nije kwenye pointi yako ya msingi kumzungumzia mtu mmoja ambaye tayari ana vinasaba ya kuonekana labda ana kaidhamini Yanga ni team club, club kubwa, lakini kadhamini na klabu nyingine. Je, uone hii inaita dosari? Mimi nacho kusema kwamba GSM katika kushukuru TFF na bodi ya ligi ndiyo huyo huyo aloitengeza hii ligi kuwa bora. Kwa nini kaitengeza hii ligi kuwa bora? Kwa sababu GSM amevidhamini vilabu ambavyo vilivyokuwa havina capital, si ndio, ya msingi wa mpira, si ndio? Sasa vimekuja kuwa na huo msingi wa kimpira na msingi wa kutafuta wachezaji bora na kuwalipa na kulipa wachezaji wao na benchi lao la ufundi na klabu kuwa katika mtiririko wenye kuelekea. Kwa sababu vilabu vyetu zamani vilikuwa havina hela, kwa hiyo vilikuwa rahisi sana kushawishika na kununulika, si ndio? Lakini vilabu sasa hivi vimeipata mdhamini ambaye wana makubaliano yao ya kimkataba, katika makubaliano yao waliowekeana. Sasa klabu sasa hivi kujishusha kama zamani ilivyokuwa, ilikuwa kwenye urahisi, sasa hivi itakuwa ni ngumu, kwa sababu mimi nishaingia makubaliano ya mkataba na mtu fulani GSM katika klabu yangu na vaa nembo yake, alafu nije nipoteze mechi kirahisi rahisi, hii mimi itanivunjia heshima yangu. Au inawezekana katika contract zetu za mikataba naweza kwa kaba mdhamini naweza kusema bwana, mimi ukifungwa labda mechi fulani niko tayari kuterminate mkataba wangu kutokana naona kwamba hunitangazii biashara yangu na ili unanishushia brand yangu, si ndio? Sasa hii ndio inaleta ugumu. Sasa ugumu huu unavyokuja, si ndio? Ndio pale watu wanapoizungumzia kwamba GSM kwa sababu kaidhamini Yanga, basi Yanga atapata urahisi katika vile vilabu vyote ambavyo vilidhaminiwa na nani?
Na Yanga na GSM.
Na GSM. Kwa sababu GSM anaonekana moja kwa moja ni Yanga, si ndio? Lakini mimi nazungumza hichi kitu sio kweli, kwa sababu ya miaka ya nyuma kuna mtu alikuwa anaitwa Bisrum ambaye yeye alikuwa mdhamini wa Coastal Union. Lakini Bisrum alidhamini vilabu kama vinne licha ya Coast, si ndio? Lakini tulikuwa tuyasikia haya maneno yakiongelewa, na zaidi kulikuwa watu wanampongeza Bisrum kwa kudhamini vile vilabu na kuviwezesha. Sasa iweje leo udhamini wa GSM kwenda kwenye vilabu ya kuvipa nguvu imekuwa kesi, imekuwa maneno, imekuwa taharuki, si ndio? Kila mtu anazungumza anavyojisikia. Hii yote inatokana ni ushabiki wa Uyanga na Usimba. Hii ushabiki wa Uyanga na Usimba ndio unapotupeleka hapa tunapoelekea.
Watu wanasema hata kuelekea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida, mengi pia kwa yanazungumzwa kwamba mchezo huo pia shughuli imemalizwa mezani. Yaani GSM kafanya mambo yake kutokana na ukaribu wa viongozi wa Singida pamoja na Young Africans. Inazungumzwa ni hivyo hivyo, yani kama ambavyo tunazungumza sasa hivi
Kwenye pitching kuna vitu ambavyo vinavyoonekana kwa sababu mechi inachezwa live inaonekana, si ndio? Labda Bato, mimi nikuulize swali. Simba kafungwa mara 4 mfululizo na Yanga, si ndio?
kabisa.
Kafungwa mara 4 mfululizo na Yanga toka alivyoingia Gamondi kuingia Yanga. Mechi ya kwanza Gamondi alifungwa na Simba ilikuwa ni ya final ya FA ambayo ilifanyika Tanga na alifungwa kwa penalty. Baada ya hapo Simba hajawahi kumfunga Yanga, mechi zote 4 walizokutana Simba kafungwa. Je, Simba na yeye amedhaminiwa na GSM? Je, Simba na yeye, si ndio? Hana ubeka na ubakari na Yanga.
Ubebe kana Bakari.
Simba na ubeka na ubakari na Yanga kwa sababu kafungwa mara 4 mfululizo, si ndio? Je, ana ubeka na ubakari na Yanga?
Hapana.
This is a soccer brother. Ila tusio washabiki wa mpira Alafu tukaja kuwa wachambuzi wa mpira, si ndio? Ukitaka kuwa mchambuzi wa mpira, wacha ushabiki wa mpira.
Ndio unakuwa mchambuzi bora wa mpira.
Wa mchambuzi bora. Mimi nawapenda wachambuzi kama kina kuna anaitwa Ambangile, just George Ambangile, yes.
Kama George Ambangile,
The first one, the guys anamkubali sana. Dogo yule anaitwa Hans Rafael. The guys know the footballs na anachokiongea, japokuwa kuna watu wanamdoubt vibaya kama kawaida ya Watanzania tulivyo, si ndio? Shaffih Dauda, just only na the guys you know the footballs. Kwa hiyo kuna watu wanajua soka, wapo wengi tu, sitaki wote niwataje majina maana nitakuwa nitamjaza peni. Wako wengi.
wakina Jemedari Saidi.
Yes. Ah, no. Umeelewa? Ah, huyu hapana, huyu jamaa hapana. Mimi katika watu ambao nisiwakubali, Jemedari namba 1. Umeelewa? Katika watu ambao katika nchi hii, si ndio? Katika nchi hii ni sio mkubali, Jemedari ni namba 1.
Kwa sababu unaongea ukweli kuhusu Yanga au kwa sababu gani haumkubali? Maana wananchi wengi mnamkataa Jemedari.
Aongee ukweli. Unajua kuna kuongea ukweli fact, alafu na kukebei story. Unajua mimi napenda mtu ambaye anaongea reality, hata kama ataniongelea mimi hivi, lakini kama kuna ukweli basi mimi niko tayari kujirekebisha. Mimi bado kila siku nakwambia siwezi kuiponda Simba, si ndio? Siwezi kuiponda Simba pasipokuwa na sababu za msingi. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia Simba hii tunaiona hapa, si ndio? Ndio inaitengeza Yanga bora ambayo ilikuwepo, si ndio? Yanga hii tunaiona hapa ndio inaitengeza Simba bora iliyokuwepo. Sasa pasipo vilabu hivi viwili kutegemeana, si ndio? Hakuna mmoja atakuwa bora mwingine asiwe bora.
Kabisa.
Kwa hiyo vilabu vina heshima yake toka vilikotokea, ila kuna watu wamevivamia pasipo kujua utamaduni wake. Ndio kuna siku nilikwambia kwamba wajina wangu Ismail Aden Rage, huyu ni kiongozi wa soka, ni kiongozi wa mpira, si ndio? Mimi katika watu ungeniambia niwataje wababa wa soka katika hii nchi, basi mimi kwangu mimi chaguo langu la kwanza ni Ismail Aden Rage.
Ismail Aden,
The guy is they know the football. Ni kiongozi zaidi ya wa Simba, ni kiongozi zaidi ya kiongozi.
mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports.
Kwa nini? Wakati yuko FAT akaja akawa kiongozi wa Simba, si ndio? Alishajitoa kwa ajili ya Yanga, si ndio? Alishatoa, nazungumza tena kwa mara nyingine, alishawatoa baadhi ya wachezaji kutoka Simba kwenda kuisaidia Yanga kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Sasa umeziona hivi vilabu vilivyo, si ndio? Sasa kuna watu wametoka Kajambanani, wamevamia Dar es Salaam jiji, wameingia kwa kutrend ndani ya Yanga na Simba ili tuonekane, si ndio? Hawaijui Yanga na Simba zilivyo. Ndio hawa ambao wanaongea sio na Yanga na Simba.
Kuna mwamba mmoja anaitwa Ambokile. Anatema cheche balaa yule mwamba.
Sasa yule sio mchambuzi wa soka, yule ni mwanamitindo wa soka. Of course, yule ni mwanamitindo wa soka,
MZEE Ngulinge oso? Kwa nini?
mtu ambaye yupo hajulikani. Leo anaizungumzia vibaya Simba, ikifungwa ikishinda kageuka yuko kwa upande anaongelea vizuri, ikifungwa yeye kageuka anaongea vibaya.
Yanga.
Sasa mimi huyo watu kama anaita wana mitindo. Unajua soka yetu ndio maana anasema imevamiwa. Kuna watu wametoka kuokota viazi mviringo wamekuja Dar es Salaam wanatafuta kutrend kwa nguvu zaidi na wao waonekane, si ndio? Sasa moja wapo ndio huyu unamzungumzia Ambokile. Nilisikia akiongea vitu vingi sana kwa Yanga yangu na viongozi wangu. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja Ambokile. Yanga, wana Yanga yetu tupo. So kama watu wanavyokaa kimya hawakusikii, wanakusikia. Ila mimi nataka nimwambie karibu mjini. Kwa sababu yeye anatafuta umaarufu kupitia Yanga na viongozi wa Yanga. Sasa mimi namkaribisha mjini, akaribie mjini. Sababu ametoka kuokota viazi mviringo, sasa anataka kutengeza umaarufu kupitia Hivi vilabu Simba na Yanga.
Simba na Yanga
Sasa mimi namwambia karibu, umeelewa, asije kichwa kichwa, na kama ana biashara yake nyingine anataka kuitangaza atuambie, si ndio?
asije kichwa kichwa
Maana inawezekana kuna mtu mwingine anatumia soka kuizungumzia vibaya klabu, kuzitukana viongozi, kufanya hivi na hivi.
ili mambo yake
Kumbe kuna mambo yake mengine ya asili hapo hataki kuyazungumza. Kama ana mambo yake mengine anayo, Ambokile atuambie tu. Wapo kina mzee Kipala nyuma huko watamshughulikia.
ndo nani mzee Kibala eh?
Wapo. Hala.
Okay, wanakuambia kwamba Yanga ukimwona Yanga anaongoza ligi, wenyewe wanasema hivyo, ujue Simba mnyama hajacheza. Wenyewe sasa hivi wanaongea hivyo kwamba ukimwona Yanga yuko juu, ujue Simba hajacheza.
Siwezi kupingana na mawazo ya mtu, si ndio? Siwezi kupingana na mawazo ya mtu, ndio?
Mawazo ya mtu
Mdogo wangu hata shoga anaoa.
na anazaa
Anaoa. Hata shoga anaoa ili kuficha yale maovu yake.
anaoa maovu yake,
Kwamba mtu fulani mbona ana mke? Umeelewa? Kuizungumzia mechi kabla haijafanyika au tukio kabla halijafanyika, mimi nasema ni ufinyu wa mawazo ya mtu. Siwezi kukufuata wewe Bato na nyumba yako nikaiponda nyumba yako afu mimi nikasema na mimi nitajenga yangu.
yaani bado hujajenga, sasa
Sijajenga ila nitajenga, lakini mwenzio ameshajenga.
nitajenga.
Sasa hayo ni ufinyu wa mawazo ya mtu. Sasa mimi hayo siwezi kuingia. Mimi nitaheshimu mawazo ya mtu kwa sababu ndio mtazamo wake. Kwa hiyo yanayosemwa ni yapo, si ndio? Inawezekana yakatokea au yasitokee, kwa sababu aliyokuwa nacho kashakuwa nacho, na halijakuwa nacho bado hajakipata, bado hajakipata. Tusubirie akipate, tuone kitavyokuwa, kwa sababu kuna siku za nyuma hapa ilizungumziwa hivyo.
Bwana
Yanga alicheza akaongoza ligi, kukana bado mechi ya Simba na Fountain Gate, si ndio? Watu wakasema kwamba mechi inakuja Simba na Fountain Gate anarudi kileleni. Kwa matokeo yake mechi ikaisha kwa draw. Yanga abaki kuwa pale pale kwa pointi zake mbili, kwa pointi moja, si ndio? Sasa mimi sipendi kuhukumu matukio tukio kabla halijatokea. Mimi nataka ni hukumu tukio baada ya kutokea. Siwezi kusema Yanga ataenda kumfunga Singida. Singida team brother imewekeza, si ndio? Na watu wanalipwa mishahara. Ila nitasema mechi itakuwa ngumu, watu wakapambane, atashinda ameshinda, si ndio? Na asizungumzii kutokana na fikra za mtu anavyozungumza yeye katika akili yake, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake na fikra zake.
Wengine wanakuambia wachezaji wamefocus zaidi kwenye harusi ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, wameacha kufocus na mazoezi ya michezo ijayo migumu ya Young Africans kwenye ligi ya NBC.
Unajua Yanga ina management. Management yake imegawa sekta za utendaji ndani ya kazi zake. Yanga ina wachezaji, ina benchi lake la ufundi, si ndio? Ina kamati ambazo wameteuliwa kwa ajili ya kusimamia club. Aziz Ki the part of the player ndani ya Yanga, si ndio? Lakini Aziz Ki sio mchezaji ambao peke yake akikosekana ndani ya Yanga, Yanga haitopata matokeo. Sio kweli. Yeye, umeelewa? Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa na mashindano ya Champions League, tulicheza na Mamelodi, tuliokosa baadhi ya wachezaji wetu wote muhimu. Walicheza wengine tukatoa draw hapa na tukaenda katoa draw South Africa tukatolewa kwa penalty. Si ndio? Kwa hiyo Yanga sio mchezaji mmoja, mchezaji ni timu. Yanga ni timu moja. Lakini la pili, huyu Ambokile amelizungumzia ile swala la Aziz Ki kuoa, si watu wamefocus, wachezaji wanafanya starehe, wanaonekana kwenye starehe, hawawezi kuwafunga sijui watu fulani kutokana na starehe zao. Umeelewa? Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Yeye asipende kuwachafua viongozi na kuwatia doa viongozi, si ndio? Na kutaka kuwawekea kashikashi viongozi kupitia watu waonekane kwamba hawafai. Yeye ndo lengo lake hilo.
Ili afanikishe hilo. Lakini hataweza kufanikisha hilo kwa sababu wenye Yanga sisi wenyewe tupo. Tunawakubali viongozi wetu na haya yanayofanyika si mageni, yashawahi kufanyika huko nyuma. Si ndio? Aziz Ki kaoa. Support yake anatakiwa aipate kwa nani? Kwa wachezaji wenzie. Sasa kama wameenda kama wachezaji wenzie kwenye harusi yake, wakaenda wakamsupport, wakatoka pale wakarudi kwenye kambi yao, wanaendelea na program zao, ubaya uko wapi? Hakuna ubaya. Si ndio? Uko nyuma. Miaka ya nyuma wakati mwenyekiti wetu akiwa Tarimba Abbas, si ndio? Tulikuwa tunajiandaa ndani ya wiki moja na mechi ya Simba. Sawa? Mchezaji wetu Idi Moshi Mnyamwezi alikuwa na swala la harusi ndani ya wiki hiyo. Tarimba alimruhusu nani Idi Moshi kwenda kwenye harusi yake na akafunga ndoa, na wachezaji wa Yanga wakatoka kwenda kumsupport kwenye harusi yake. Si ndio? Na siku ya mechi bwana harusi ni Idi Moshi ndo alipiga goli mbili na kupewa jina la bwana harusi. Je, ilikuwaje?
Bwana harusi aliwaka siku ya harusi.
Bwana harusi aliwaka Idi Moshi akapiga goli mbili siku hiyo ndo kapewa jina la bwana harusi. Si ndio? Sasa kuna watu nasema wametoka kuokota viazi mviringo, wanakuja wanataka kutrend kwenye mitandao, wanaongea vitu nonsense, hawajui mpira wa Tanzania ulivyo. Si ndio? Mpira wa Tanzania brother haujui. Bado hata wewe unaweza kuwa mwenyekiti wa Yanga na Yanga ikafanya vizuri.
Eti?
Of course Yanga ina watu. Wenye Yanga yao wakiamua hakuna kinachoshindikana, na wenye Simba yao wakiamua hakuna kinachoshindikana. Si ndio? Ila watu kama hawajajipata. Si ndio? Sasa kuna watu wengine kama hawa ndio sijui kina Ambokile wametoka huko, ndio tuna kuna nyuma hapo ulimzungumzia sio mtu anaitwa Jemedali, si ndio? Wamekuja hapa kwa ajili ya kutrend kupitia hivi vilabu, kuwapandisha, kuwagombanisha watu, kuwasemea ovyo viongozi waonekane hawafai, wao ndio bora. Yeye katokea wapi? Unamzungumzia mtu katokea kwenye njilinji, si ndio? Eh? Amekula panya kubanika huko, ndo ametoka zake huko amekuja hapa Dar es Salaam. Leo yeye anataka kuizungumzia Yanga huyo mtu. Toka anachezea Kariakoo Lindi huko hajulikani from nowhere. Leo anataka kuja kuizungumzia Yanga, yeye anajua kuliko ni Yanga. Kweli?
Kutoka na Njilinji.
Njilinji huko.
Shabanika sana.
Kashabanika sana kwenye mishikaki vya nani panya wale wa nani. Leo unakuja hapa Dar es Salaam, umekaribishwa Dar es Salaam, umepokelewa vizuri na tuna watu ambao wamempokea vizuri. Tunawafahamu, wamempokea vizuri. Alikuwa anaishi kwenye banda la uani tu. Wamempokea vizuri.
Alikuwa anaishi banda uani.
Leo hii anaongea ujinga. Si ndio? Hii Yanga ina wenyewe brother. Sasa ufike sehemu respect. Ndio maana mimi huwezi kunikuta naizungumzia vibaya Yanga wala Simba. Sababu najua watu ni baba mmoja, mama mmoja. Umeelewa? Na kuna watu tunafahamiana. Na hao watu mimi na respect. Mimi mzee Adhim anakuja Gymkhana pale na mheshimu. Nilikuwa na mzee wangu Dion Malinzi Gymkhana Club, ndo alikuwa mwenyekiti na kamati ya usajili ya Simba, ndo wale wasajili kina wachezaji kama kina Juma Kaseja, wachezaji wengi kipindi kile cha uongozi wa Kaburu. Si ndio? Mzee wangu Dion Malinzi nilikuwa naye pale Gymkhana. Na mpaka unafika wakati mwingine mechi ya Yanga na Simba naambia leo Ismail usende uwanjani, Yanga anafungwa. Nikibisha naambia chukua nauli uende. Mzee wangu Dion Malinzi. Hakuna Simba sio mjua Dion Malinzi. Chini ya Kaburu. Na kweli mimi naenda uwanjani, anaambia nenda uwanjani ukirudi uje hapa hapa Gymkhana. Na kweli naenda uwanjani Simba na Yanga anafungwa narudi pale Gymkhana, naambia nilikwambiaje? Kwa hiyo nilikuja kugundua kuna baadhi, kumbe kipindi cha nyuma kuna mechi zilikuwa zinachezwa nje ya uwanja na matokeo yalikuwa yanajulikana.
Na mpaka sasa hivi watu wanaendelea na hiyo system.
Ya kidogo imebadilika baada ya kuja uongozi wa kina Elsi na uongozi wa Simba nao kubadilika kuja kina Mangungu. Kidogo sasa hivi tunaona mechi za ukweli. Umeelewa? Baada ya kuja kina Elsi na Mangungu ndana tunaona mechi za ukweli, kwa sababu hapo nyuma huwezi kuipata katikati, hapa katikati huwezi kuipata mechi mtu mmoja anafungwa mara nne mfululizo. Ilikuwa ngumu.